Naam, ni siku nyingine tena nzuri. Tumekuja kujadili michezo. Wewe mwana michezo unatamani kujua fakti za mpira, basi hapa zimelala. Tunachambua mpira. Timu zetu hizi kubwa zinaenda kukabiliana na mashindano makubwa, lakini game zake za ligi na rotation yake anafanyeje? Tutapata majibu hapa kwa kupitia mchambuzi yupo naye hapa kati, atajitambulisha kwa majina yake ili mradi umtazame zaidi, nisije nikataja mimi nikakosea. Bwana, habari yako?
Habari nzuri bwana, habari yako kwako bwana?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, kwema kabisa.
Mbona kama una furaha?
Of course unapokuwa na afya njema, siku umeanza vizuri, unamaliza vizuri, hakika ni furaha. Furaha ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine.
Bwana, watu wanakutambua kama nani waweze kukufahamu?
Wasamalia TV Online wananitambua kama Abdallah Juma Kingwande, chambuzi lao. Ni mchambuzi mkongwe wa Wasamalia TV Online kipindi kirefu, wananifahamu vizuri sana.
Wanakufahamu.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana, tuanze kete moja tuitupie kwa Simba ambao wanaenda kucheza dhidi ya KMC ambaye alimsababisha mnyama kuwa nafasi ya tatu msimu uliopita uliomalizika. Sasa hivi wanaenda kukutana tena ikiwa Simba tofauti, kocha tofauti, mipango tofauti. Gemu hiyo unaitazamaje?
Of course game ni ngumu. Game ni ngumu na ugumu unakuja kwa namna moja ama namna mbili, kwa sababu ikumbuke Simba safari hii katika michuano ya NBC Premier League wamechagua uwanja nyumbani kuwa ni uwanja wa KMC ambao unamilikiwa na KMC uliopo katika viunga vya maeneo ya Mwenge. Ya, huu Simba ni uwanja wao nyumbani kinadharia, lakini kiuhalisia KMC ni uwanja wake yeye sasa. Kwa hiyo Simba atakuwa uwanja nyumbani kama vile tuzungumzie mtu yuko nyumbani kama nyumbani ugenini. Nadhani KMC atakuwa ugenini lakini atakuwa nyumbani. Simba atakuwa nyumbani lakini atakuwa ugenini. Hii imekuwa vice versa kwangu mimi. Ni kitu ambacho naona game itakuwa ngumu sana kwa mazingira hayo, kwa sababu KMC watakuwa na chagizo kubwa kutoka kwa mashabiki wao, kutoka kwa uwanja wao ambao nadhani wao ni eneo lao kujidai zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo game itakuwa ngumu, na ikumbuke game ya mwisho KMC walishinda ushindi wa goli 1-0, na hii imewasababisha wawe katika chagizo kubwa kuona kwamba tulipoishia, nadhani tuanzie hapo.
Tuanzie hapo.
Kizazi.
Simba kesho wanaenda kucheza kwa namna gani ili muweze kuwakabili kubadilisha matokeo yale ya nyuma ambayo walipata dhidi ya KMC kutoka ile sare ya bao 2-2 ikawasababishia kushuka na kudrop point. Kocha Fadlu ameliangalia ili japo kwa uchache, lakini kuna wachezaji wapo waliokuwepo zamani na sasa hivi kuna ingizo jipya. Unafikiri huoni kama KMC anaenda kuteseka au ni advantage kwa KMC?
Unajua watu wengi wenye ambao wanatokea familia ya soka ama familia ya mpira hawajajua kwamba moja wa makocha ambao wamekalia kuti kavu ambao na wakati mgumu sana ni Fadlu Davids. Ni kocha kijana nadhani, lakini bado hajakuwa na furaha na kazi yake, kwa sababu kinadharia Simba bado hajasettle. Ukiangalia hata ushindi wa mara mwisho waliopata katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma dhidi ya Mashujaa, ilikuwa ni goli la dakika za lala salama, dakika za jioni, na baadhi ya watu walishakuwa wametoka nje ya uwanja, walirudishwa kwa makelele kwa goli ambayo ilifungwa na mchezaji wao Mukwala, kitu ambacho ni nadra sana kuna klabu kubwa kama Simba, klabu kubwa kama Simba ina struggle kwa timu kama Mashujaa mpaka dakika 97 ndipo unapopata goli. Kwa kweli ni kitu kigumu sana. Na kumbuke Mashujaa ni timu ambayo imekuwa ikiwasumbua sana Simba, sio msimu huu. Anakumbuka hata msimu uliopita Simba walipata ushindi kwa penalty pale kwa goli moja nadhani, kitu kama hicho. Kwa hiyo imekuwa ni game ngumu sana kwangu mimi, naona bado Simba wana wakati mgumu kwa sababu Fadlu Davids mpaka sasa bado hajajua nani wa kwanza naye kwa upande wa striking. Hana uhakika ni striker gani wa kwanza naye.
Mara bahatishe.
Anabahatisha tuseme hivyo, kwa sababu nadhani amekuwa amesettle kwa, ukiangalia midfield ya Simba sasa hivi imebadilika. Game mbili zilizopita amekuwa akianza Fabrice Ngoma akivalishwa kitambaa kama captain pamoja na huyu Nigeria Oko, nadhani ni Okejepha. Ni maongeza mapya, na nadhani kuingia kwao sio kwamba kwa kubadilisha rotation. Fadlu Davids ameona mpaka sasa bado hajakuwa na kikosi kamili ambacho kinamtosheleza katika mpilinga mpilinga za ligi kuu ya Tanzania bara. Kweli bado game itakuwa ngumu, na KMC wana midfield ambaye ni mkongwe lakini ni mtu mwenye jicho la tatu, Ken Ali Mwambungu. Ni mtu ambaye sio wa kawaida, ni midfield ambayo ina nguvu, ina pulling na ni moja ya midfield ambazo zinajua nini cha kufanya. Kwa hiyo ni game ngumu sana kwa upande wangu mimi.
Game ni ngumu sana kwa upande wako.
Sana sana.
Lakini Moja kati ya advantage wenyewe wanajivunia, wanakuambia kwamba tuna Awesu Awesu ambaye alikuwa anaibeba sana KMC na performance yake, ndio maana Simba wakavutiwa kumbeba. Kwa maneno ambayo wanaosema sasa, kabla sijakuuliza swali la mwisho, hili limekaaje?
Awesu Awesu ametokea KMC, lakini ikumbukwe, unajua mwalimu wa KMC ni mwalimu mwenye falsafa mpira wa vijana. Anaamini sana vijana na ni mmoja wa makocha ambao wana uzoefu sana wa kuandaa na kuwafanya vijana wawe makini. Kumbuka hata mchezaji bora wa ligi kuu msimu uliopita ametoka KMC, ni huyu bwana mdogo kidogo jina limetoka, lakini ni mchezaji bora chipukizi wa ligi kuu ametoka KMC. Hii inaonyesha kwamba KMC ni watu ambao wanajua kuwatengeneza na kuandaa vijana. Hakika game itakuwa ngumu. Haijawahi kutokea game ya KMC na Simba kuwa game nyepesi kwangu mimi, sijawahi kuona. Yeah, hapana.
Hujawahi kuona. Kwa hiyo hiyo game unaipa asilimia ngapi kwamba ushindi au unatarajia sare tena?
Obviously game ni 60-40, Simba nitawapa 60, KMC nitawapa 40, lakini haitakuwa game nyepesi.
Kwa game tough.
Haitakuwa game tough sana. So
Bwana, tuhamie kwa upande wa pili wa Yanga. Yanga game ya mwisho amepoteza na kitu ambacho kimewasili kadi nyekundu, japo wamepongezwa sana kwa kumaintain kucheza na kumuona mchezaji na mpinzani wake kuto kutumia vizuri madhaifu ya mpinzani wake. Unafikiri Yanga walifanikiwa zaidi wapi, lakini wanaelekea katika gemu ya away na Tabora United?
game ya Tabora na Yanga ni moja ya game ambazo pia zinakuwa game tata sana. Ikumbuke mwaka jana game ya kwanza Tabora na Yanga iliyofanyika uwanja wa, nadhani Tabora walipeleka game Kirumba kama sikosei, CCM Kirumba, lakini game ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa game rahisi kwa sababu nakumbuka hata game ya Tabora na Yanga ambayo ilichezwa Benjamin Mkapa, Yanga alishinda goli moja, lakini ilikuwa ni game ambayo walishinda kwa shida sana. Ilikuwa goli la dakika za jioni sana. Game haitakuwa rahisi sana na kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao ni kama tunasema key kwao watakosekana. Kwa mfano mtu kama Khalid Aucho hatakuwepo katika game kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Ibrahim Bacca hatakuwepo katika game kutokana na kuwa na straight red card. Sina uhakika na Romarisa, lakini nadhani pia hatakuwepo kwa sababu ana injury. Shadrack Bo, no, yeah, ukisati Shadrack Boka nimechanganya, hao ni Wakongomani ambao wanafanana na uwezo wao na aina yao wachezaji. Shadrack Boka nadhani naye ana injury na nadhani hata Nixon Kibabaji aliumia ile game, sijui kwa sababu sijaona la ripoti ya daktari wa Yanga, na bado kuna chagizo la upande wa kulia, bado huyu Yao Kouassi Jeshi bado hajapona na ameanza mazoezi mepesi. Sasa sijajua bado Yanga ingawa wana utajiri wa wachezaji wengi wenye vipaji vinavyofanana, lakini anguko la juzi limemtetemesha Gamondi na limemfanya sasa ajue chungu ya kufungwa na kupoteza mechi katika ligi kuu. Unajua unapofungwa unatoka unakuwa ni out of the confidence. Kwa hiyo na uhakika Yanga wanataka wajipange, na ni game ambayo inachezwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja mgumu sana. Yes.
Uwanja mgumu sana.
Yeah.
Kwa hii matokeo ya nyuma haiwasili wachezaji wakiona mbona kama tunaenda kulose tena game inayofuata, kwa sababu game baada ya kuisha wachezaji walinyong'onyea sana, lakini Gamondi aliweza kuwafuata waamuzi. Unafikiri iko vipi kwa wachezaji akilini mwao?
Gamondi baada ya kusha game nadhani alihojiwa na baadhi ya media na alijibu majibu, alihojiwa maswali lakini kwake majibu yalikuwa mawili tu. Jibu lake la kwanza anasema tumepoteza mchezo, na jibu lake la pili akasema naomba radhi mashabiki na wapenzi wa Yanga kwa kupoteza mchezo. Hakuwa na neno kubwa wala zaidi ya hapo. Yanga ni timu ambayo haijawahi kuathirika na kupoteza matokeo, lakini Yanga ni moja ya timu ambayo inakuwa na chagizo kubwa baada ya kupoteza matokeo. Na uhakika kama Tabora United hawatokuwa makini, itakuwa ni sehemu ambayo Yanga watapoteza na kusahau machungu yao, kwa sababu performance ya Yanga haijawahi kudrop hata ukiwafunga. Nadhani hata juzi kwa mtu ambaye angalia ile game, kama hakusingesoma scoreboard, yani hakika labda Yanga ndio ilikuwa inaonekana Azam ndio wako pungufu na Yanga wamekamilika. Yanga ni moja ya timu ambayo inacheza kitimu zaidi, moja ya timu ambazo ina utitiri na ina utajiri wa wachezaji wengi wenye vipaji vinavyofanana. All in all, game haitakuwa nyepesi kwa sababu Tabora nao wamepoteza game nyingi, hawako sehemu nzuri. Nadhani hizi timu zikicheza na majiant na wao wanaamini ndio sehemu rasmi ya kuanzia moja yao ama sifuri yao kwenda kwenye namba nyingine inayofuata ambayo ni moja.
Naam, tukiangalia katika safu ya ushambuliaji wao, watu wanaoshinda ni tofauti na wale ambao watu wanazania. Unafikiri ni wale walishaji wanashindwa kuwatumia vizuri finisher wao ili kuweza kufinish kupata matokeo mazuri, au ubora wa wachezaji au mfumo ambao unaofanya unakosa kuwa mpaka sasa hivi kuwa sahihi? Nikimzungumzia Dube pamoja na Baleke ambao hatujaona kitu ambacho watu walikuwa wanazania kuwapa.
Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa kuliko majina ya watu waliokuwepo. Nadhani kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube kinachomkosti ni confidence. Mchezaji wa kaliba ya Dube akicheza mechi 5 mpaka 4 bila kufunga anakuwa anapoteza umakini, anahisi kwamba ana mzigo mzito mabegani mwake. Hii inamfanya akose confidence. Nadhani kuna hatua sasa inatakiwa Master Gamondi akae chini na Dube nje ya pitch ama nje ya uwanja, atafakari na kumpa maelekezo nje ya uwanja kwamba nini cha kufanya, kwa sababu naamini kwamba Dube akipata goli kuanzia sasa, hii nahisi ama nina uhakika ndipo ukame wake mabao utakapokwisha. Upande wa Baleke ni mchezaji ambaye in and out, anaingia na kutoka, bado hajapata nafasi rasmi. Lakini mifumo ya Yanga nao ni migumu kidogo kwa striker kuonekana mzuri, kwa sababu Yanga imezungukwa na midfielder attacking ambao wana uwezo mkubwa kuliko hata mastriker ambao Yanga wapo. Nasema namaanisha kwa mfano mtu kama Pacome Zouzoua, mtu kama Max Nzengeli, mtu kama Stephane Aziz Ki, ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo unawafanya mastriker wasionekani kuwa bora kwa sababu wao wanafanya vitu bora kuliko mastriker. Ukiangalia game nyingi za Yanga zinamuliwa na midfield zao. Na game chache sana, nakumbuka game moja ya mwisho kabla Yanga na Azam aliamua Jean Othos Baleke. Lakini utaangalia hata goli ambalo lilifunga bado ni goli ambalo lilitokana na piga ni kupige, kwa sababu lilipigwa kona, jamaa wakafanya kama kuokoa mpira, ukamkuta Khalid Aucho ulimgonga nadhani. Baadaye Jean Othos Baleke akascore. Lakini sio goli la kiufundi, ni goli ambalo tunasema piga ni kupige. Kwa hiyo kinadharia bado uwezo binafsi wa midfield attacking za wa Yanga unafanya ma striker wa Yanga kutokuwa bora, kwa sababu bado mtu kama ukimwangalia Pacome Zouzoua akiwa nje ya boksi na ndani ya boksi, ngumu sana kumchezesha striker. Anaamini mimi naweza nikafanya, na hii alionyesha kwenye game.